Imurgate, KTN, Nairobi.
Kwingineko, serikali imetakiwa kubuni mbinu za kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa, haswa wale ambao waliotoa mchango wao katika kupigania uhuru wa taifa. Wito huu umetolewa na washikadau mbalimbali wakiwemo wanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu waliposhiriki kwenye zoezi la kusafisha sanamu ya mpiganaji uhuru Dedan Kimathi iliyo katikati mwa jiji la Nairobi kama njia moja ya kumbukumbu kwa shujaa huyo. Itakumbukwa kuwa Kimathi aliaga dunia kwa kunyongwa mwezi na tarehe kama ya leo miaka 68 iliyopita, yani Februari 18 mwaka 1957, na hadi kufikia sasa hakuna anayejua alipozikwa mwili wake.
The government is supposed to give Dedan Kimathi a decent burial, but his body has never been found. And just to put a lot of effort into that, the future government must make sure such kind of important statues, the statues are put there or monument to be able to inspire the current generation the importance of how that person was.
We have taken the step of coming to clean Dedan Kimathi's statue. It was painted and vandalized in the past, and we are here to restore it to the ability we have.
We urge the government to ensure that more resources are put into maintaining and reclaiming such kind of monuments that are historical to our country and to our people.
The Kenyan people must reclaim the legacy of their freedom fighters. The Kenyan people must see Dedan Kimathi as a symbol of unfinished Kenyan revolution. We have to finish our fight for independence to return Kenyans' project to the Kenyan people and defeat this rented crowd, particularly the one being led by the political class.